Hii ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC. Yaliyomo: Tanzania afungua mnada wa kuwinda wanyamapori. Je, hii itaathiri vipi uchumi nchini humo? Baadaye Afrika Kusini yasitisha vikwazo vya COVID-19. Ipi sababu kuu? Tutakujuza. Kisha Benki Kuu ya Kenya yatoa kanuni mpya kwa wakopeshaji wa kidijitali. Mubashara kutoka Nairobi, Kenya, usibanduke. Natumai hujambo sehemu unayotutegea. Karibu katika habari za biashara zinazokuhusu uchambuzi wa kina na mahojiano. Jina langu mie ni Hamida Abubakar. Tuanze na taarifa zenye utata kiasi katika taifa mojawapo linaloongozwa Afrika kwa uwindaji halali kwa wanyamapori, Tanzania. Taifa hilo kwa sasa limetenga sehemu za uwindaji kupitia mnada ili kuruhusu ushindani na kuongeza mapato zaidi. Serikali inalenga kukusanya dola milioni 30 kutoka kwa mnada, huku asilimia 25 ikitumika kusaidia jamii zinazoishi karibu na maeneo ya uwindaji. Wizara ya Mali Asili na Utalii ya Tanzania imesema ilikusanya dola milioni 8.2 katika kipindi cha siku 7 za uwindaji uliofanyika Januari nchini humo. Hata hivyo, asilimia 72 pekee ya maeneo makubwa ya uwindaji nchini Tanzania yamepunguza wanyama wake kwa kiasi kikubwa kufuatia uwindaji aina hii. Sasa kulingana na ripoti ya kimataifa ya Umoja wa Uhifadhi wa Mazingira mwaka 2019 ndivyo ilivyosema. Waziri wa Utalii Damas Ndumbaro alisema kwamba wawindaji washupavu na waliofanikiwa wataruhusiwa kuweza kuwinda wanyama wazee na wale ambao hawana faida tena kwa hifadhi za wanyama. Uwindaji ni biashara kubwa sana katika mataifa 13 barani Afrika ikiwemo Zimbabwe, Namibia pamoja na Msumbiji. Sasa biashara hizi nchini Afrika Kusini, uwindaji huu halali ndio biashara kuu. Mwaka 2019 ulipata dola milioni 92 na biashara hii pia vile vile imekuwa ikiwatia wasiwasi wanaharakati wa mazingira kufuatia uharibifu wa maeneo ya hifadhi za wanyama na upungufu wa idadi ya wanyama wakubwa barani Afrika. Awali nilizungumza na Alfred Lasteck, mwanahabari wa BBC kutoka nchini Tanzania, na kwanza nilitaka kufahamu ikiwa uwindaji huu ni njia sahihi ya serikali kujipatia mapato nchini humo. Tumsikilize.
Ndiyo, ni njia mojawapo ukiangalia kwamba serikali ina vyanzo vingi vya mapato, lakini pia nchi kama nchi ina sehemu kubwa ya ardhi yake ambayo inatumika kwa ajili ya kuhifadhi wanyamapori. Sasa kwenye shughuli za wanyamapori, mbali na watu kutembelea vivutio, kumekuwa na uwindaji ambao pia umekuwa ukiingizia nchi mapato mengi.
Serikali imesema kwamba baadhi ya fedha hizo zitatumiwa ili kuweza kusaidia jamii. Je, hatua gani iweze kuchukuliwa ili kuhakikisha kuwa jamii hizo zinazotajwa ndizo zinazonufaika na mapato hayo?
Kila kitu ni usimamizi, na nafikiri ni swala ambalo lipo kwenye serikali kuu, haswa idara ya utalii, lakini pia kuna idara mbalimbali kama TAMISEMI ambayo inashughulika na serikali za mitaa, ambayo inaweza ikaratibu matumizi ya fedha ambazo zinatoka kwenye mfuko wa utalii. Na mfano mkubwa ni kwamba pesa nyingi ambazo zinakusanywa kwenye uwindaji, asilimia 25 huwa zinarudishwa kwa jamii ambayo inazunguka eneo hilo la uwindaji. Kwa hiyo ni swala la usimamizi kwenye hatua ya juu kabisa, lakini pia zinapofika kwenye hatua ya chini pia kunatakiwa kuwa na usimamizi ule ambao ni makini kwa eneo husika ili watu waweze kunufaika na uwindaji.
Sasa wanaharakati wameibua wasiwasi kuhusu uwindaji huu. Je, unadhani wasiwasi huu ni wa kutiliwa maanani?
Lazima uwe na wasiwasi kwa sababu kama sio mfanyakazi wa hifadhi huwezi kujua idadi kamili ya wanyama pori, lakini wengi wanahoji sana kwamba wanapouawa replacement zake zikoje, yani wanarejeshwa vipi? Sasa serikali inasema kwamba mfumo wa uzaaji wa wanyama kwa Tanzania umewekewa mfumo mzuri ambapo wanapewa muda fulani wa kuweza kuzaliana, alafu wakimaliza ndo shughuli za uwindaji zinafanyika, na tena zinafanyika kwa wanyama ambao tayari wana umri mkubwa, haswa wale wenye jinsia ya kiume.
Kwa sasa tupie macho taarifa zingine za biashara kutoka barani Afrika na kimataifa. Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa ametangaza kusitishwa kwa vizuizi zaidi dhidi ya COVID-19 kuanzia hii leo Jumatano. Kanuni hizo mpya zitawezesha kufunguliwa tena kwa viwanja vya michezo, sinema na kumbi za burudani. Hii inatarajiwa kufufua sekta za michezo, utalii na sanaa. Takwimu zinaonyesha kuwa takriban 30% ya watu nchini humo wamepokea chanjo kamilifu ya COVID-19. Ethiopia imeunda kamati itakayoshughulikia sekta ya huduma za fedha katika mabenki kwa kuweka mikakati inayohitajia. Hatua hii itawezesha benki za kigeni kufanya biashara zake nchini humo. Tayari kamati hiyo imeanza kazi ya kurekebisha kanuni za kifedha za Ethiopia, huku rasimu ya kwanza ikitarajiwa kuwa tayari ifikapo mwezi Disemba mwaka huu. Rais wa Nigeria Muhammadu Buhari amefungua jengo lipya la kituo cha abiria katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Murtala Mohammed. Jengo hilo lina uwezo wa kushughulikia wasafiri milioni 14 kwa mwaka. Mradi huo unakadiriwa kugharimu zaidi ya dola milioni 100 kupitia mkopo kutoka China uliotolewa mwaka 2013. Kituo hicho kilitarajiwa kukamilika baada ya miezi 18, lakini kikachukua miaka 8 kukamilisha. Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC tutakayoangazia hivi punde kanuni mpya kwa wakopeshaji wa kidijitali nchini Kenya. Naam, karibu tena. Kuongezeka kwa mikopo ya kidijitali nchini Kenya kumewapa mamilioni ya watu fursa ya kuweza kupata fedha kwa urahisi. Wakopeshaji hutoa mikopo ya haraka isiyo na dhamana kwa idadi kubwa ya watu wasio na akaunti za benki, lakini imegharimu zaidi kutokana na kutodhibitiwa kwa sekta hiyo. Sasa Benki Kuu ya Kenya kwa sasa imeweza kuidhinisha kanuni zinazowapa wakopeshaji wa kidijitali miezi 6 kuweza kusajiliwa chini ya safu ya sheria mpya zinazolenga kuharakisha sekta hiyo. Wakopeshaji hao wameshutumiwa kwa kutofichua masharti kamili ya mikopo yao na kusababisha viwango vya riba kuweza kupanda kwa 520% kwa jumla kila mwaka na kusababisha watu kushindwa kulipa madeni yao. Kuanzia Septemba mwaka huu, wakopeshaji hao watatuma maombi kwa Benki Kuu ili iidhinishe viwango vya riba kwa mikopo yao, kufichua masharti yote kwa wanaokopa, na pia wamezuiwa kusambaza taarifa zozote za walioshindwa kulipa kwa wahusika wengine. Benki Kuu imesema wakopaji wanaopata mikopo ya kidijitali kutoka kwa wakopeshaji wasiodhibitiwa yaliongezeka hadi milioni 2 miaka miwili iliyopita kutoka wastani wa 200,000 mwaka wa 2016. Hii inaonyesha umaarufu wao. Sasa Kevin Mutiso ni mkuu wa chama cha wakopeshaji wa kidijitali nchini Kenya na anaeleza umuhimu wa kudhibiti sekta hiyo.
To be honest, we were not so The regulations that came out this Monday.
Kusema kweli, hatukushangazwa sana na kanuni zilizotolewa Jumatatu hii.
So the main concern is how quickly can we get regulated?
Na kwa hivyo, jambo kuu ni jinsi gani tunaweza kudhibitiwa haraka.
Unfortunately, we've been given up to September 17th to comply.
Kwa bahati mbaya, tumepewa hadi Septemba 17 ili kutii.
But the truth is that regulation is now started Monday, and so it's there.
Ukweli ni kwamba udhibiti sasa umewekwa ambao ulianza Jumatatu, na kwa hivyo itakuwa rahisi sana kunyoosha ratiba tatu.
So it will be easy. It's very straightforward.
Benki Kuu imesema nini kifanyike na jinsi inavyotakiwa kufanywa na wakati pia.
The regulation specifically has said what needs to be done, the time needs to be done, when it needs to be done.
Kwa hivyo ni mchakato wazi sana. Sheria ya kulinda data ya mwaka 2019 iko wazi kabisa kuhusu kile unachoweza na usichoweza kufanya inapokuja swala la kukusanya madeni na sheria za faragha za data.
It's a very clear process. Data Protection Act 2019 is very clear on what you can and cannot do debt collection and data privacy laws.
Kwa hivyo, mtu yeyote anayefanya wizi wowote wa deni au SMS za kutisha ambazo ni kinyume cha sheria.
So anyone who's doing any of the debt shaming or all the stories we see, very scary SMSs, that is illegal.
Kwa hivyo, sisi kama jumuiya ya wakopeshaji wa kidijitali hatukufanya hivyo, na tunatarajia kuendelea na taratibu za sasa za kukusanya madeni.
So we as the Digital Lenders Association already did not and we are looking forward to continue with the current, with our preferred debt collection mechanisms.
Tayari tulikuwa na chama mwaka 2018. Tulikuwa na kanuni za maadili ambazo watu wangeweza kuzifuata. Na hivyo ndivyo tulivyokuwa na mgawanyiko kati ya wakopeshaji wabovu na kampuni zinazoendeshwa na maadili ambapo tupo.
We were already association in 2018. We had a code of conduct that abide by, and that's how we had the dichotomy between the wrong lenders and the mission-driven which we are.
Na kwa hivyo katika nchi yoyote ukienda, inachukua hadi miaka 2 kupata udhibiti, na ndio ilivyotokea. Kwa hivyo hii inasonga haraka iwezekanavyo.
And so in any country you go to, it takes about 2 years to get the regulation.
Changamoto kubwa tuliyokuwa nayo kama wakopeshaji wa kidijitali ni kwamba hatukuweza kuchangisha mtaji wa pesa zaidi kwa sababu hatukuwa na udhibiti, kwa sababu makampuni ya huduma za kifedha huwa wawekezaji wetu na wanapendelea kuwekeza katika taasisi iliyodhibitiwa.
So what has happened now? This is moving as fast as possible. The biggest challenge we had as digital lenders is we could not raise more money because we did not have regulation, because
Naam, ni makanuni za wanaokopa na wanaokopeshwa. Sasa tukiachana na hayo, tuangalie mengine ambapo mashirika misaada yameonya kuwa Somalia iko katika hatari kubwa ya baa la njaa. Takriban watu milioni 4.5 wanahitaji msaada wa haraka wa kibinadamu nchini humo, na Somalia kwa sasa inakabiliwa na ukame mbaya zaidi. Mwanahabari wa BBC Mercy Juma ameweza kutembelea nchi hiyo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Hawa Fargod hajawasha moto kwa siku kadhaa. Anasema mara ya mwisho kupata chakula ni zaidi ya saa 24. Anahofia watoto wake ambao anasema hawako katika hali nzuri ya kiafya na wana njaa.
7 bilood ilmeelooday kajar ajiisina mashaqaysidaw unuka ejiisini uniga koo ajiisan mashaqaysida walana iyonay may kuwalwalay mudan i biyoley i guru wal Ilaahay samafal siin suubileylana.
Na mimba ya miezi 7, naumwa hata siwezi kufanya kazi, na mwanangu pia ni mgonjwa. Nina hofu sana kwa sababu hatuna chakula na makao ya kutegemewa. Naomba sana tuweze kupata msaada.
Hawa ni miongoni mwa wakimbizi wanaoishi katika kambi hii ya Luuq kaskazini magharibi mwa Somalia. Takriban watu 2,000 wamefika katika kambi hii katika miezi 4 iliyopita, lakini hali sio tofauti hapa na kule walikotoka. Hakuna maji, hakuna chakula, na wale wanyama ambao walikuwa wamebaki nao pia wanakufa. Hawa Sharif mwenye umri wa miaka 25 yuko hapa na watoto wake watano. Anasema alifika hapa kwa kutumia punda. Iliwachukua siku 3 kufika hapa, na walipofika punda akafa.
Eelboon ku koyni abaarana gali.
Nilitoka Elbon, mali yetu yote imeangamia. Tulikuwa na mbuzi, kondoo, ngamia, ng'ombe na wale mifugo wachache tuliokuja nao wamekufa. Sasa nahofia sana watoto wangu, naomba Mungu awalinde.
Mashirika ya kibinadamu yanasema kuna uhaba wa ufadhili. Kufikia sasa msaada waliopokea ni 3% tu na hautoshi kukidhi mahitaji ya Somalia.
As we speak, 1.4 million children
Tunavyozungumza, zaidi ya watoto milioni 1.4 walio na umri chini ya miaka 5 wanakabiliwa na utapiamlo, na tusipochukua hatua mapema, inakadiriwa kuwa kufikia mwisho wa msimu huu watoto 350,000 kati yao watafariki.
350,000 of them would perish.
Namna iwapo ilikupita, chama cha upinzani nchini Zimbabwe kimeishtumu bodi ya uchaguzi nchini humo kwa kujaribu kuwachanganya wafuasi wake katika uchaguzi mdogo ujao kwa kuchapisha karatasi za kupigia kura kutumia rangi nyeusi na nyeupe. Muungano wa Citizens for Change unaoongozwa na Nelson Chamisa umesema kwamba uamuzi wa tume ya uchaguzi ya Zimbabwe utafanya alama zake kutotambulika. Sasa mwisho wa mitikasi leo kutoka BBC. Iwapo hujapata kuona taarifa zetu leo na wiki nzima, tembelea mtandao wa YouTube BBC Swahili. Jina langu ni Hamida Abubakar. Hadi wakati mwingine, kwa heri.